إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama na mimi nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama khutbatuna al-yawm, la tarji'u ba'da shahri ramadhana kuffara, musije mkarudi tena baada ya kumaliza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wakatenda mambo ambayo yatawapelekea katika ukafiri. Tumetoka katika mwezi uliokuwa Allah ameujaza neema, ameujaza kila aina ya faida, na mbaya zaidi akatia tadhaifu ya mema ambayo tulikuwa tukiyatenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo watu walijishumia fadhila nyingi sana, wakazikaribia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hii miezi ambayo sasa tunakwenda nayo isije ikaporomoa matendo yetu mema tuliyoyatenda kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Allah asema, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Kalla, sivyo hivyo, bal tuhibbuna al-ajila, bali nyinyi mnayapenda zaidi maisha ya dunia. Wasumia ajila liannaha tantahi, na dunia imeitwa ajila kwa sababu ina ukomo, inamalizika. Sasa nyinyi mnayapenda haya maisha ya kitu ambacho kinamalizika. Watadharuna al-akhirah, na mnadharau akhira, wakati huko akhira ndo kuna majumba ya kudumu. Akhira kuna maisha ya mwanzo yamekosa mwisho. Maisha ya dunia yana ukomo wake. Sisi tunaipapia dunia, lakini dunia haitutaki. Tunaiacha akhira, lakini akhira ndo inotuhitaji sisi, na sote ndo tunaelekea huko. Kwa hiyo zisitughuri ghururi za kidunia. Ifike wakati nyoyo ziwe na khushui ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Tukafata wasia wa Abdullah bin Umar bin Al-Khattab Aliyokuwa akiusema baada ya kuyasikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akisema, ish ma shi'ta, ishi unavyotaka katika kuishi kwenye hii dunia, au ish fi dunya kaannaka gharib, ishi kwenye hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, usijipweteke. Ish fi dunya kaannaka gharib, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Basi Abdullah bin Umar alikuwa kauli yake akisema mara kwa mara baada ya kuisikia hadithi hii, alikuwa akisema idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Ukipambaukiwa umeamka asubuhi mzima wa afya, usitegemee jioni kana kwamba wewe utaifika tena, na ukifika jioni mzima wa afya usitegemee asubuhi kama utaifika. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka siri ya kwamba mtu hajui ni upi mwisho wa maisha yake, na hapa ndipo yalipo madhaifu yetu. Kwa hiyo fike wakati tukumbuke. Allah uliza katika suratu Hadid, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, bado haujafika wakati kwa wale ambao wameamini kweli, ndio wale walioingia katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah akawapa agizo la kufunga, ya ayyuhalladhina amanu. Sasa Allah wauliza tena hawa hawa, alam yani lilladhina amanu, bado haujafika wakati kwa wale ambao wameamini, antakhsha qulubuhum lidhikrillah, nyoyo zao kunyenyekea katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, bado wakati haujafika. Wala takunu kalladhina, wala msije mkawa kama wale ambao wamepita kabla yenu, fatala alaihimul amadu fakasat qulubu, wakarefusha tu matumaini ya kuitumainia dunia, wakaona kana kwamba katika maisha ya dunia ndo wamefika, lakini baadaye fakasat qulubuhum, zikawa ngumu nyoyo zao, wakawa hawaambiliki kwa lolote walilokuwa wakilinganiwa, hakuna mawaidha yaliyokuwa yanawafaa. Basi nanyi msije mkawa kama watu kama wale, kwa sababu wakathiru minhum fasiqun, wengi wao walikuwa mafasik, walizichupa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetoka katika mwezi ambao tulijichumia mema, mema mengi sana. Basi ndani ya hii miezi iliyobaki, la tarji'u ba'da shahri ramadhani kuffara, la tarji'u ba'da shahri ramadhana kuffara, msije mukarejea tena baada ya kumaliza hii Ramadhani watu tena wakaanza mambo yaliyokuwa hayaeleweki. Ni vyema tuyalinde haya matendo yetu mema ambayo tumeyatenda, kwa sababu ndo rasilimali yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya dunia ni maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayafanya dhalili kabisa. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun, fahamuni enyi waja, haya maisha ya dunia ni mchezo, walahun, na ni upuuzi, wazina, na ni mapambo tu haya yenye kumstarehesha mwanadamu kwa muda mchache. Magari, majumba, maduka, Yote mnayoyamiliki ni mapambo tu ya dunia. Wangapi walikuja katika ulimwengu huu wakamiliki vitu hivyo, kwa kuwa havina thamani yoyote kwa mwanadamu, hivyo basi waliviacha hapa hapa. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matun kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Kam taraku min jannatin wa uyun, hivi wewe unadhani mangapi katika machemchemu na mabustani watu waliaacha katika ulimwengu huu? Wazurui, na mashamba makubwa makubwa. Mtu mmoja alimiliki ekari 50, anazimiliki mtu mmoja, zote ni zake. Wa maqamin karim, na majengo yenye heshima, walikuwa na majumba makubwa makubwa. Mtu mmoja ana ghorofa 30, zote anazimiliki mtu mmoja. Mtu anamiliki majengo mpaka mengine hayajui kama ni yake, lakini mati kafa mtu yule, alafu kaacha vyote, hakuna hata kimoja alichokwenda nacho katika kaburi lake. Hii ndio kufahamu annama alhayatu dunya laibun wa lahun wa zina, ni mchezo, ni upuuzi, ni mapambo tu haya. Watu wameacha majumba, wameacha mashamba, na walikuwa wakali katika kulinda mali hizo, na walikuwa wakali katika kuhami na kutetea mali hizo. Lakini ulipofika wakati wa kuondoka katika ulimwengu, taraku, waliacha yote haya. Kwa tusome, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matun kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Namna kama hivyo tuliwarithisha watu wengine wakamiliki. Basi hakadha na sisi tulivyovimiliki tutaviacha hapa hapa katika ulimwengu, lakini yale mema yetu tuliyoyatenda na tukayalinda vizuri, hayo ndo rasilimali yetu kuanzia wakati wa gharghara, roho yetu inachukuliwa, usulu ruhu ila alhulqum, wakati roho inafika katika hulqum, pale tutanufaika na matendo yetu mema tuliyoyatenda na tukayalinda yasiharibike, mpaka kwenda katika kaburi, tukaishi katika maisha ya kaburi. Thumma matahu fa akbara, kisha mwanadamu atakufa, hana ujanja kukwepa hilo, na kaburini itakuwa ni kituo ambacho atatulia kwanza. Pale mtu atanufaika na matendo yake mema, ndiyo atakayoingia nayo. Sasa haya matendo mema tuliyoyatenda yana kazi ya kulindwa. Tushatenda mema, tuyalinde sasa, yasije yakaporomoka tukaala habaa manthura kwa yale yote ambayo tumeyatenda. Ilamu annama alhayatu dunya laibun wa lahu wa zina. Tena Allah anasema watafakhurun bainakum, kule kujifakharisha kwenu nyinyi, watakathurun fil amwali wal aulad, na kutaka kingi kwa ajili ya mali na watoto. Hayo yote Allah anasema kamathali ghaithin, ni mfano wa mvua tu. Ajaba alkuffara nabatu, inavyompendezesha mkulima. Kufara ina maana ya mtu kafir, lakini huna ai alkufara alfallah, mkulima. Ajaba alkufara nabatu ni mfano wa mvua inavyompendezesha mkulima kwa sababu ya mazao yake. Mkulima ikija mvua kwake inakuwa furaha kwa sababu mimea yake inanawiri vizuri. Basi ndo dunia. Alokuwepo katika hii dunia anaishi, ataona thamani ya dunia. Lakini siku unolifumba jicho tu, ladha ya dunia huwezi kuiona tena. Ndio mshairi mmoja akasema, hiya dunya aqallu min alqalil wa ashiquha adhallu min aldhalil tusimmu bisihriha qauman wa tu'mi faminhum mutahayyiruna bila dalil. Hiya dunya aqallu min alqalil, dunia ni ndogo katika vitu vilivyokuwa vidogo. Mithlisha kwamba dunia kama itawekwa kwenye mezani ya Allah subhanahu wa ta'ala, halafu likawekwa lile bawa la mbu upande wa pili, basi dunia haina uwezo wa kuliinua bawa la mbu. Kwa dunia Ni ndogo katika vitu vilivyokuwa vidogo. Washiquha adhallu min adhalil, na mapambo ya dunia ni vitu dhalili katika vitu vilivyokuwa dhalili kabisa. Hayo magari sijui madude gani, yote ni vitu dhalili tu, na udhalili wake, kumbuka siku ambayo unakwenda kutiwa katika mwana wa ndani, maisha ambayo ni mageni kabisa, mna kila aina ya dhiki, joto, kiza, lakini feni lako huletewi mle. Jamani, tumtilie japo feni basi, feni lake ile, mapambo yako uliyokusanya duniani, kwa udhalili wake hayasaidii katika eneo lile. Washiquha adhallu min adhalil, kwani wanaozikwa hawana uwezo wa kumiliki angalau kandili, wakatiliwa ndani ya makaburi yao, wakaekewa angalau japo feni likawasaidia, kwa sababu mle ni kiza, hamna hewa inayopita katika sehemu ile. Ubao tayari umefunikwa na majani, umewekewa na tani ya udongo imekuja juu. Hapa mtu ndo atakapofahamu ya kwamba maisha dunia adhallu min adhalil, lakini dunia tusimu bisihriha qauman wa tu'min, imewatia watu uchawi kwa ile sumu ya dunia. Basi wapo wanaohemewa na hii dunia, faminhum mutahayyaruna bila dalil, wamehemewa na hii dunia, hawasikii, hawaelewi, wanaona kuwa katika maisha ya dunia ndo wamefika. Kumbe haya ni maisha ya temporary kabisa, ni maisha ya kupita, na maisha ya akhera is permanent, ndo maisha ya moja kwa moja forever. Ukishafika huko huwezi kurudi tena, lakini watu wamehurika na haya. Kamathali ghaithin ajaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarra, ni mfano wa mvua inavyompendezesha mkulima, lakini mvua ile itanyesha, itanawirisha mazao yale, lakini thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, majani yale yataneameka, mmea utazaa vizuri, lakini baadaye unakauka, unakuwa nao hauna thamani tena kwa mkulima. Kama alipanda mpunga akeshavunavuna yale makapi yote hayana thamani tena, anapiga moto. Ndo maisha ya dunia, thamani yake unapokuwa upo hai. Ukishaondoka katika ulimwengu huu hakuna thamani ya dunia. Sasa yale matendo yaliyokuwa mazuri yachunge, ndo rasilimali yako ambayo itakusaidia katika safari ngumu sana. Nasi tumetenda mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa kila aina ya fursa za watu kujichumia mema, wakajaza makapu yao ya mema. Na alhamdulillah waliobahatika wamebahatika, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema yeyote atakayeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhani ikamkuta mpaka ikamalizika, alafu isiwe sababu ya yeye kusamehewa, huyo kala hasara. Neema zilizokuwepo Allah anafanya tadhif ya hata mema ambayo mnayatenda, halafu imalizike Ramadhani usiwe na athari yoyote ya kubadilika, wewe umekula hasara. Na kipimo cha mtu kutaka kutazama kabuli saumihi, kukubaliwa kwa funga yake, aitathmini ya kwamba je, mimi nimefunga 29 au 30 zimekubaliwa? Kipimo si kikubwa, ni kujitizama tu, tahwili. Kuna tasrifu yoyote, kuna mabadiliko? Je, Ramadhani imekulea ikakutoa katika mwenendo uliokuwa mbaya kabla ya Ramadhani ambao ulikuwa uko nao, baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ukabadilika wewe, ukafata yale ambayo yamekuongoza katika Ramadhani. Swala za sunna ukaendelea nazo, hata funga za sunna zipo ukaendelea nazo, utoaji wa sadaka ukaendelea nao, ukawa mnyenyekevu, wesema somo yako makubuli. Lakini ukajiona Ramadhani ilipomaliza tu siku ya kwanza ukaweka promise na wanawake, ukaweka promise katika mambo mbalimbali yaliyokuwa mabaya, sema weye ulikaa na njaa Ramadhani nzima, hujabadilika kwa chochote. Tuyalinde haya, wala tusifanye masaha. Thumma yahiju fatarahu musfara thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid. Akhira kuna adhabu ngumu sana, hakuna mwanadamu anaweza kuzihimili. Lakini wa maghfiratun, upo msamaha, wa ridwan, na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anachagua mwenyewe hapa duniani, yeye anataka yepi. Akitaka adhabu, basi Allah yuko tayari, na anasema namna ya utoaji wake wa adhabu. Mfano mdogo tu katika suratu Ibrahim, Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wataghsha wujuhahum an-nar. Watara almujrimina, utawaona waovu, yaumaidhin, hiyo siku ya Kiyama, muqarranina fil asfad, wamepigwa pingu na minyororo barabara, hawafurukuti. Sarabiluhum min qatran, nguo zao zitakuwa zinatokana na lami. Na sarabil ni nguo ambayo inaanza juu mpaka chini, wenyewe anaita maovaroli yani. Yaani ukilivaa hilo hilo lina suruali na lina shati, ndio anaita sarabil. Tofauti na thaubu. Thaubu ina vigawanyo mbalimbali, kila nguo ina maana yake. Sasa sarabil ni nguo ambayo mtu atavishwa, itaanzia kuanzia miguuni mpaka, yani shati na suruali humo humo, halafu tena yatakuwa amepigwa screw, ina maana asiweze kuyavua. Wataghsha wujuhahum nar, na utamuminwa moto katika nyuso zao, utagubika. Mfano mdogo tu adhabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitangaza, naye anasema huku akhira, wa fil akhirati adhabu shadid, akhira kuna adhabu kali mno, lakini wa maghfiratu, upo msamaha, wa ridwan, na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa atakayehitaji. Ina maana kama tunahitaji msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tarji'u ba'da shahri ramadhana kuffara, msije mkarejea tena baada ya kumaliza hii Ramadhani tukarudi katika ule ukafiri, tukatenda mambo ya kipuuzi, tukatenda mambo ambayo yatatuweka mahali pabaya. Na ubaya wa mambo, almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla, wasaatu yati baghtatan, na kiyama nacho kitakuja ghafla, kitakuja ghafla pasi na mtu kumpa taarifa ya kwamba ni leo au kesho. Hii ndio hatari iliyokuwepo. Sasa tuyachunge matendo yetu mema ambayo tumeyatenda. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia yenye ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, isipokuwa hizi ni starehe tu ambazo mwanadamu zinamdanganya. Utadanganyika tu, na Ibilisi kabeba azma hiyo ya kwamba naye atamshawishi mwanadamu kumtoa katika twaa iliyokuwa nzuri. Sasa Ibilisi anaanza kazi ya kupambana na wale wote ambao anawaona hawa wamebadilika japo kidogo, Ramadhani imewalea, sema hata sikubali hawa, nitafanya kazi na warejesha katika yale yale. Sasa na wewe pambana na nafsi yako, kila siku sema na nafsi yako. Hakuna jihadi kubwa kama jihadi ya nafsi. Ni lazima upambane na nafsi yako. Na vipi utapambana na nafsi yako? Ni lazima ukumbuke yale ambayo yanishtua nyoyo yako. Ukumbuke nilikuwa naye rafiki yangu fulani katoka ghafla tu, na tukenda tukamzika kwa bahati mbaya au nzuri, ukenda mpaka anapozikwa ukaona, pengine ukapata nafasi ya kuingia mpaka kwenye kaburi, ukapokea maiti ukaweke katika mwana ndani. Yale atakufanya nafsi yako uweze kupambana nayo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru hadhimil ladhat, kumbukeni sana, kithirisheni kwa wingi kukumbuka chenye kukata ladha, almaut. Mauti atakufanya nafsi yako iweze kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ta'ala antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Amma ba'd, fa ya ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi fi marrati thaniya. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni kama nami ninavyostahili kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya pili tena. La tarji'u ba'da shahri ramadhana kufara, musije mukarejea tena baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani mkatenda yale yanompelekea mtu katika ukafiri. Iwe Ramadhani imetulea, iwe Ramadhani imesafisha nyoyo zetu, hapo tutakuwa tuna kabuli ya saumu zetu. Tukijiona bado tuko katika yale yale, tumepata uhuru sasa wa kutenda tunaotaka kuyatenda ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tunaelekea mahali palipokuwa pabaya. Na tumesema mtu apambane na nafsi yake, na kupambana na nafsi yako, nafsi yako ilete katika mambo ambayo nafsi yako itakuwa na hisia ya kuweza kuhofu na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vuta picha tu wewe. Wewe ndo leo ushakufa, watu washakuandaa, washakwenda kukuzika saa 4, huko katika maisha ya kaburi, ushapigwa ubao, ushapigwa udongo na watu wameshachawanyika. Tena wakati huo sasa watu wote wanaondoka, ndio uzingatie ya kwamba thamani yako ya dunia imekwisha. Rafiki zako vipenzi watakuwepo mahala hapo, lakini ikifika wakati wao wataondoka. Hakuna yoyote anayekupenda atakayesema jamani, ye kwa nilivyokuwa nampenda huyu rafiki yangu, niacheni na mimi nilale naye humu siondoke. Hakuna, hata awe anakupenda vipi, hilo impossible kuwa wewe huna thamani ya maisha tena ya dunia. Lakini matendo yako mema ndiyo yanayokupenda wewe, yale yatabaki na wewe kaburini, hakuna shaka. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abi Huraira, hadithi muttafaqun alayhi, yutbi'u almayitu thalatha, maiti hufuatwa na mambo matatu. Ukishakufa kuna mambo matatu yatakuskoti. Amalu, matendo yake, wa ahlu, na watu wake, wa malu, na mali zake, vitakufuata. Watu wako watakufuata, watabeba jeneza mpaka watakushindikiza, utazikwa. Mali yako itakufuata, kama magari yatatumika, kama mali itatumika kukufanyia we tajhiz ya kuandaliwa mpaka ukazikwa, mali itatumika. Wa amaluhu, na matendo yako uliyoyatenda yatakufuata, yawe mabaya yawe mazuri yatakufuata. Yarji'u ithnan, mambo mawili hurudi. Malu wa ahlu, mali yako na watu wako watarudi. Mali ikishafika pale kama magari, baadaye yatapindisha, yataondoka. Na watu nao wakishamaliza kukufukia, wamebahatika kukuombea dua, wana msimamo hawaombi dua, haya watu wamechawanyika, yako yamekwisha, yako wewe yamekwisha. Hakuna pale atakayesema jamani, mimi nabaki nitalala hapa hapa kwa leo siku moja, angalau nimfariji tena. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amri zake akizisema hazendi kombo. Wakati ule unapewa upeo wa kuweza kuona mambo mbalimbali, wakati watu wewe hawakuoni, lakini wewe unawaona wote waliohudhuria pale. Na wakati watu wanaondoka unalalamika na kupiga kelele, jamani, mwaniacha peke yangu, hata wewe mwanangu unaniacha wapi? Wakati umekwisha thamani ya dunia, adhila ya dunia. Sasa pale ndo unaona kuwa dunia si kitu. Watu hao wataondoka pale. Sasa utapewa upeo wa kuona mengi, ndipo Allah atakukumbusha, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. We mwanadamu ulighafilika na siku hii, ukawa huiamini ya kwamba iko siku tutakukamata.
Na mkamato wa Allah, inna akhdhahu alimun shadidi, mkamato wa Allah ni mkali tena una maumivu, hakuna mwenye kuweza kuvumilia. Leo mwanadamu uko katika himaya yetu. Fakashafna anka ghitaak, tunaondoa pazia leo lilokuwa linakuzuia, kuna baadhi ya mambo huyaoni. Fabasaruka alyawma hadidi, leo utaona leo kweli kweli, utapewa uoni wa kuona mbali, unaonyeshwa jahannama ile na unaonyeshwa pepo ile kule, moto na pepo unaonyeshwa. Wakati ulipokuwa duniani ulikuwa uvioni, pale ndio utaona thamani ya dunia haina kitu, haina kitu. Sasa ikrufu, watu wote washaondoka. Usiku wa kwanza unaingia, wewe umo katika kaburi, watu wanalala katika vitanda vyako uliovinunua sita kwa sita. Hebu tizama mwanadamu, ijenge nafsi yako katika haya. Leo walala katika udongo, famshi turabu wa dhummuni wa huwa khitai. Leo mwanadamu, tandiko lako imekuwa ni udongo, kwako umeacha kitanda cha futi 6 kwa 6 na godoro lake. Hakuna bwana, jamani, japo godoro lake tumuingizieni alalie. Hakuna. Unalala usiku wa kwanza ule, uhesabu kisa chake, na ule ndio ugeni. Laisa alghariba ghariba ash-Sham wal Yamani, inna alghariba ghariba al-lahda wal kafani, safaru baidu wa zadu wa quwwati dha'afat wal mautu yatlubuni. Ule ndo ugeni. Laisa alghariba ghariba ash-Sham wal Yaman. Sio ugeni mtu kwenda Yemen, kwenda Pakistani, kwenda India, kwenda Sham. Ugeni ni mtu siku ya mwanzo kwenda kulala katika maisha ya laha kwenye mwanandani, siku ya mwanzo usiku na kuingilia umo mle. Hebu tujitathmini. Haya ndiyo ambayo yatazilea nafsi zetu tukiyakumbuka na tunahudhuria katika sehemu kama zile, tupate ibra, mazingatio ya kwamba leo yeye, kesho ni sisi. Tunajiandaa vipi na yale? Ukiipapia dunia, Allah atakupa maslahi ya dunia, na mwenye kuitaka akhira, Allah humkunjulia akhira. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi, wa man kana yuridu hartha ad-dunya nutihi minha wama lahu fil akhirati min nasib. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthi, yoyote mwenye kuitaka akhira na akajishikamanisha na akajitahidi katika mambo ya akhira, nazidi lahu fi harthi, tunampa hamu na pupa ya kuitamani akhira, afanye yaliyokuwa mazuri. Waman kana yuridu ardha dunya nutihi minha, na anaitaka dunia tunampa, tunamwambia hiyo chukua, si unaitaka dunia, lakini afahamu wama lahu fil akhirati min nasib, akhira hana kitu tena huyo. Sasa sisi